Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ayuha nnas, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia bila ya kuisahau nafsi yangu katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika waliofaulu katika huu ulimwengu na watakaofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, humul ladhina tahallau bilibasi taqwa, ni wale waliojipamba na vazi la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi nawahusia na bila ya kuisahau nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sahaba mtukufu Hudhaifata ibn al-Yamani radhiyallahu anhu alikuwa na maneno akisema, anasema kana nnasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama anil khairi wa kuntu as'aluhu ani sharri makhafata an yudrikani faqultu ya Rasulallah inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin fajaana Allahu bihadha alkhairi wa jaa bika fahal ba'da hadha alkhairi min sharri qala na'am. Sahaba mtukufu Hudhaifa ibn al-Yamani, radhi za Allah zimwendee, anasema kana nnasu, walikuwa watu. Watu anaowakusudia hapa ni masahaba wenzake aliyokuwa nao yeye katika zama zake kipindi hicho. Anasema walikuwa watu, yani masahaba, yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama ani sharri anil khairi, walikuwa masahaba wakimuuliza Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, kuhusiana na mambo mbalimbali ya kheri. Hudhaifa anasema masahaba walikuwa wakimuuliza Mtume Muhammad kuhusiana na mambo mbalimbali ya kheri. Huyu kauliza kuhusiana na pepo, huyu kauliza kuhusiana na sadaka, huyu kauliza kuhusiana na kadha wa kadha katika yale mambo ya kheri. Lakini yeye anasema wa kuntu as'aluhu ani sharri, isipokuwa mimi nilikuwa nikimuuliza Mtume Muhammad kuhusiana na mambo ya shari. Hudhaifa ufahamu wake ulikuwa ni tofauti na hawa wengine ambao katika upande wa maswali walikuwa wakimuuliza Mtume ya kheri, lakini Hudhaifa akaona hapana, Kuna huu upande wa pili wa mambo ya shari tunatakiwa tuujue. Ndio anasema wa kuntu as'aluhu ani shari, mimi nilikuwa nikimuuliza Mtume kuhusiana na shari siku zote. Kwa nini? Anasema makhafata an yudirikani, nilikuwa ninachelea, ninaogopea isije ikanidiriki hiyo shari. Mshairi mmoja anasema waman la ya'rifu asharra min alkhairi waqa'a fihi, asiyeitambua shari kutokana na kheri, mtu huyo atatumbukia kwenye shari. Lazima ujue kuwa hii ni kheri, hii ni shari, ili uweze kujilinda na kujizuia na ile shari usije ukaangukia. Sasa Hudhaifa anasema fakultu ya Rasulallah, nikasema kumuuliza Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna kunna fi jahiliyatin, hakika sisi tulikuwa katika ujinga mno. Kana la ya'rifu ahaduna ma'rufan wala yunkir munkara, ilikuwa mmoja wetu halitambui jema wala hakatazi lililokuwa baya. Tulikuwa kwenye ujahili wa kutupwa, wa shari, na tulikuwa kwenye shari kubwa mno. Fajaana Allahu bihadha alkhairi, lakini Mwenyezi Mungu akatuletea kheri hii ya Uislamu. Wajaa bika, na Mwenyezi Mungu akakuleta wewe Muhammad ukiwa ni bashiran wa nadhira, mwenye kutoa bishara na mwenye kuwalingania watu na kuwaonya. Wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, ukiwa ni mlinganizi wewe katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa idhni yake, na wewe ni taa yenye kuangaza. Kakuleta mtume kwetu sisi, ukatutoa katika upotevu na ukatuingiza katika nuru ya Uislamu, ukatukataza lililokuwa baya na ukatuamrisha lililokuwa jema. Hudhaifa amwambia Mtume, fahal ba'da hadha alkhairi min sharri, je, baada ya kheri hii kuna shari nyingine? Mtume alimwambia naam, ndiyo, kuna shari itakuja. Ndugu zangu katika imani, kutambua yale mambo ambayo ni ya upande wa shari ni jambo la msingi sana. Leo hii katika muhadhara wetu huu, kama ilivyotangaziwa kwenu nyinyi, tutazungumzia ni baadhi tu ya itikadi zinazoitakidiwa na hawa ambao na wao hujidai kuwa ni Waislamu,